Kwa nini sasa?
Lombaka Yesu eke oba omukabila vilekwa vyose.
Sasa acha nikwambie kitu moja, sasa utajua. Niseme nisiseme? Badala baniambie na mafiere baniambie sema. Niseme nisiseme? Yatima sasa mama yake ama baba yake akikufa ama bale bote bakikufa, abaki yake bila mama wala abaki yake bila baba. Mubibilia banaandika hivi, Yesu Kristo, sema sote, Yesu Kristo ni baba wa yatima. Hey.
Ujambo ndugu mtazamaji wa MWK TV, Mwanawekaya TV. Ikiwa mimi ni Esther Daniela, mwendeshaji wa kipindi cha Gospel, na leo katika hali ya kuweza kusherekea pamoja na watoto yatima ili kushindikiza sikukuu ya Noel ambako kabisa inasherekewa ulimwenguni yote kuzaliwa kwa Yesu Kristu. Leo tumetembelea kundi ya Alpha Song Ministry ambayo imeweza kujihusisha na watoto, imesherekea pamoja na watoto leo tarehe 23 Disemba mwaka 2023, na tumetembelea Alpha Song Ministry ambayo imeweza kusherekea pamoja na watoto katika hali ya kuweza kuwapatia watoto zawadi ili kuweza kushindikiza sikukuu ya Noel ama ambayo inayoitwa Christmas ambayo imesherekewa kwenye kata ya Nyamianda. Na hapa tutampokea ndugu Elisha wa kundi ya Alpha Song Ministries, atatueleza vingi ambavyo wameweza kuvifanya na pia wanakuwa na sababu gani kwa ajili ya kuweza kutayarisha sikukuu hii pamoja na watoto. Ndugu Elisha, jambo na karibu.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Ya, labda unaweza kujitambulisha kwa mara nyingine, wewe ni nani na unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Elisha Lutambo Victoire. Mimi ni kiongozi wa kundi la Alpha Song Ministries hapa Uvira. Ndio.
Ya, vizuri sana ndugu Elisha, leo tumeshuhudia kabisa unakuwa na watoto wengi katika hali ya kuweza kushindikiza mwaka wa 2023 kwa ajili ya sikukuu ya Noel. Labda tuambie ulikuwa na malengo gani haswa?
Ndio, ni sisi wote kundi, malengo yetu ni kuweza kuwafurahisha yatima katika hizi nyakati za masherehe ya Noel, Bonana. Watu wengi katika mayatima, watoto wengi hawafetagi vizuri, hawakulagi, hawavalagi, lakini sisi na sisi tunachukua fursa kwa kitu kidogo pamoja na watu wengine wenye moyo mzuri kuweza kuwafurahisha kidogo, angalau kidogo kwa hii nyakati za fete, ili wajisikie nao vizuri kidogo.
Ya, na labda ni watoto wa kituo gani na gani ambao umeweza kukusanya kwa siku ya leo?
Yaani sisi huduma zetu hatuzifanyi kwa kituo fulani, lakini tunaingia kwenye research, kwenye makanisa, kwenye makata tofauti, tunakusanyisha kulingana na nombre ambayo tunakuwa tuko nayo aja, tunagusa watu tofauti tofauti, makushi tofauti tofauti ya mayatima, na tunawaweka fasi pamoja ili kuweza kusherehekea hata kuweza kuwasaidia pia.
Na je, sikukuu hii ama sherehe ambayo umeifanya leo itaweza kusimamia hapa ama mnakuwa na vizio kuweza kuendelea mbele?
Ndio vision yetu ni kuendelea mbele, maana hii ni mara yetu ya pili kabisa kuifanya. Tumeanza mwaka jana, huyu mwaka tuko hapa, na kwa neema ya Mungu pia tunajua tuna hiyo maono ya kuendelea nayo kabisa.
Na nani ambaye anakuwa akiwasapoti katika hali ya kufanya sherehe hizi na watoto?
Ndio, hakuna mtu kabisa mmoja, lakini sisi Alpha Song pamoja na watu wengine wenye moyo mzuri ambao wanapendelea kupartager kitu chao kidogo na mayatima, ndio wanajichanga na sisi wenyewe tunajichanga na tunafanya kitu kama vile hichi. Yeah.
Vizuri sana. Na labda unakuwa na ujumbe gani ya kuweza kutolea watoto yatima wa dunia nzima na pia hao ambao tunakuwa nao kwa siku ya leo na pia makundi zingine ambazo zinaweza kuwa na moyo wa kuweza kusaidia watoto yatima? Ni ujumbe gani ambao unatoa na pia kwa raia wote wa Uvira?
Ya ujumbe kwa watoto yatima, na ndio ujumbe ulikuwa yetu leo kusema ya kwamba mtoto yatima asiogope kwa sababu Yesu Kristo ni baba yake. Anapokosa kitu aingie kwenye maombi aombe, na Mungu pia atamkumbuka. Kwa ajili ya Uvira yote mzima na dunia yote, natoa ujumbe ya kwamba waweze kukumbuka watoto mayatima, maana ni watu ambao wanateseka sana, hawana, wamoja hawasomi, wengine hawana pa kulala, hawana chakula, lakini tunaomba pia waweze kuwakumbuka makusudi waweze kujisikia nao raha ya kuishi na waweze kuona nao pia neema na mafanikio pia ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. Yeah.
Asante sana, labda tukushukuru.
Nikushukuru pia na wewe.
Niko na papa wangu jina lake Yesu, baba wa yatima.
Ile nataka wane jina lake ale Yesu.
Baba wa yatima.
Ale seke wa
Sema bien, sema sana, unafunga macho sasa, hivi tutakuwa naomba.
Tata banyimula kumasomo.
Nipe franga mkifuleni.
Mbeze faranga. Nigendiri pa kumasomo.